So, yani mambo iko tu hivyo, man of God.
Joina.
Kwa hivyo ndio maana tumeamua tukuite at least tuone ni aje, tukiamini Mungu mambo itakuwa sawa.
Kuja.
Sasa hata nikangoja hata zote kashika nikako na joto sana, tumekapatia dawa, but today I trust in God that he will be well.
Ako na joto mingi.
Hiyo itaisha.
So hata ukae pale, hata utulie hapa Joina.
The repercussions of devils.
Ulikuwa umelala?
Itakuwa sawa.
Alikuwa amelala.
Yeah, so pastor, naona I think tunaweza tukaomba kwa sababu watoto ndio wamekuja. Sasa tuko full house.
Yeah.
Acha nifunge na kwani mwingine amekataa kuja? Si akuje, wacha akuje.
Hataki.
Wacha akuje ndio at least eh.
Ah ah.
Eh?
Juu ya amesema yeye hataki juu ya security na mambo yake.
Okay.
Unajua si kila mtu anataka kuwa kwa kamera.
Okay.
Mpaka Feva anachekesha pasta. Unajua amekuja na mazuri.
At least sahii nimemwona amesmile.
Sijamwona akicheka for a long time. Ona.
So karibu sana pastor.
Thanks.
So wewe ndio utatudirect ndio utafanya. Yeah, so chukua usukani sasa.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Yes.
Imekuwa siku ya baraka na nina hakika yote inawezekana.
Kuja mkae side ndio. Unatupa hiyo, hutaki kuziona? Hatukupatii.
Yote inawezekana.
Amen.
Yote inawezekana. Mi naamini neno la Bwana. The word of God is our medicine.
Yes.
Na nina hakika, si umeona watu tayari imeanza kutembea na kucheza. Jesus is our healer.
Amen.
Jesus is our healer. Na ndoto mbaya zinakuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
No haunting spirit in the name of the Lord.
Yes.
Amen.
Sasa naomba tuchukue na
Acha nikuwasongesheni kama ndio iweke ndani sana. Sasa tunaweza kupata nafasi nzuri hapo.
naomba tuchukue hii nafasi prepare so that
Songesha mguu. Songesha mguu.
we prepare so that we may pray together for this family.
Yes.
Na nina hakika mambo itakuwa sawa mama.
Yes.
Najua familia shetani usipiga vita. Na shetani hawezani nasi, maana sisi ndio wateule. Hata kama ni magonjwa inatupiga, hatuishi, inatuacha tukiwa tumesimama. And so ninaomba tu tupatiwe familia moja so that we may pray and trust in the Lord.
Amen.
Mtu pewa nini?
Worship song moja.
Oh. Nani kama wewe?
Twakuinua Mungu wetu leo, nani kama wewe,
Wewe
twakupenda.
Ni nani?
Nani kama wewe, twakuinua Mungu wetu leo, nani kama wewe,
Twakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe, twakuinua Mungu wetu leo, nani kama wewe, twakupenda.
Nani
Ni kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mfariji
Kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mponyaji kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Lord, we Tuende mbele za Bwana tusihi
Yes.
Baba, katika jina la
rehema za
Almighty God, we
Yesu
Bwana. Jioni ya leo
worship you, King of Kings.
twainamia, tunakuabudu
tunakushukuru, tunasema
Tunakiri na kinywa chetu ya
siku ya leo
ni
kwamba wewe ndiwe Mungu
Jehova,
asante, wewe ndiyo Mungu
na hakuna
tunakuinua
wetu
Mungu mwingine aliye kama
tukisema ni
Baba uishie
wewe.
asante kwa
milele.
Oh my God, my
Twaja mbele
sababu wewe ni Mungu
Father, I
zako
mwema,
worship you. Tunainua jina
tukikuhimidi
katika jina la
lako,
kwa yale
Yesu
tunakutambua,
yote Bwana umetutendea.
Kristo, in the mighty name of
tunatambua uwepo wako Mungu wetu.
Asante kwa hii
Jesus Christ of
We
nyumba,
Nazareth, we bless your name,
worship you, King of Kings. We
asante kwa hii
Lord.
give you all the glory, Abba
familia.
Tunainua katika
Father.
Ninasema ni asante kwa
jina la Yesu Kristo.
Tunakuabudu, tunakusifu.
mahali Bwana
Wewe ni Mungu
Hakuna Mungu mwingine aliye
umewafikisha. Ni
mwaminifu,
kama wewe.
rehema zako Jehova.
wewe ni Mungu Ni
Wakati huu ni
Tunakuita
rehema na
wakati mzuri ambao
jioni ya
neema
Mungu ameweza
leo
zako Jehova, ni
kutembelea familia hii, na
ukatende mema,
rehema na neema zako
tunasimama kidete,
ukatende mema.
Jehova ndo
Wewe Yesu
tunasimama kwa familia hii,
tumesimama mahali hapa,
unaweza mambo yote,
tunasimama na kukiri ya kwamba hakuna Mungu
tukainuliwa
hakuna aliye kama
mwingine
ukakatiwa zaidi,
wewe Bwana.
ataonekana kama wewe,
I invoke
tunatangaza
hakuna Mungu
you, Lord, in
inuka
mwingine ambaye ataonekana
this family.
Jehova ndani yako
kama wewe, hakuna mwenye nguvu
And overtake over Jesus
katika jina la Yesu
kama wewe.
and
Na ndio maana
Kristo, in the
heal every sickness
tumekusanyika mahali hapa,
mighty name of
and every
ndio maana
Jesus, in
disease in a
tunakiri ya kwamba hakuna Mungu
the mighty name
mighty way in the
mwingine.
of
name of the Lord.
In the
Jesus,
I
mighty name of Jesus.
we bless your name, my
surrender these children in thy hands, oh
Oh my God, we
Lord,
my God.
worship you in the name of Jesus. Oh,
katika jina la
Inafunga
we worship you,
Yesu
milango yote ya
our Father.
Kristo,
magonjwa.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama
katika jina la
Oh,
wewe.
Yesu,
Ya
every kind of
in the
kwamba hii nyumba
haunting spirit, I
mighty name of Jesus,
tunaitakasa hii nyumba, Mungu wangu.
declare you don't have a power.
naitakasa
Watoto wako na
I declare you don't have
katika jina la
wafunika na damu ya Yesu
authority
Yesu,
Kristo.
over their
in the mighty
Mke wako na
lives in
name of
kila kitu
the name of the Lord.
Jesus,
ambacho tunafanya mahali hapa tunawafunika na damu ya Yesu Kristo.
Hawa ni wateule wa Bwana,
tunazivunja
Oh
wako na haki
katika
my God, we
ya kuishi
jina la Yesu,
worship you.
maisha ya furaha, wako na
Oh my God, we worship you.
katika jina la
Oh my God, we
haki ya kuishi
Yesu, in the
worship you.
maisha ya
We worship you, our Father.
mighty name of Jesus,
kufanikiwa, wako
We give you all the
katika jina la
na haki ya kuishi
glory.
Yesu,
In the
maisha
in the
mighty name of
wakiwa
mighty name of
Jesus,
chini ya
Jesus, we bless
tunawaombea uponyaji,
ulinzi wako Bwana.
your Father,
tunaomba uponyaji
I
oh God,
wako in the
just want to dedicate
and we give you honor, because you are
mighty name of Jesus. We
this family in thy
wonderful.
pray that, dear God,
hands, oh my God.
Family is blessed.
Almighty my God,
I am
This
we worship you,
trusting you tonight, oh my
family is
God.
God.
blessed.
Oh, we bless
Wewe
They are
your name, our Father.
hujawahi shindwa.
more than conquerors.
Hakuna Mungu mwingine aliye
I invoke you,
In the
kama wewe.
Lord.
mighty name of
In the
Kila
Jesus.
mighty name of Jesus.
maroho yote ya
In the mighty
Oh my God, we
majini
name of
worship you.
washingaombwe
Jesus.
Hawa watoto Baba
Sisi ni zaidi
tunampepeta,
nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
ya washindi
tunaharibu
Nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo
katika jina la
kila
watoto wangu hawa.
Yesu Kristo.
zote za giza
In
Nawafunika kwa damu ya Yesu
in a
the name of
Kristo Mungu wangu.
mighty way in the
Jesus.
Ya kwamba nawaombea uponyaji.
name of the Lord.
Tunawafunika na damu ya
We are covered by the
Nawaombea uponyaji kutoka nyakati
Yesu Kristo.
blood of
zote.
The
Jesus, the
In the
blood of
blood
mighty name of Jesus.
Jesus.
of Jesus
The blood of
Oh my God, my Father.
upon the lives of these
Jesus.
Oh my
children in a
The blood of
God, my Father. We
mighty way in the name of the
Jesus.
worship you.
Lord.
We worship you, oh my God.
The
Watafanya vizuri,
blood of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
watainuka Bwana, watakuwa watatembea kwa
Katika jina la Yesu,
Yes.
ushindi
in the name of
Yes.
watokapo na wanaporudi.
Jesus, katika jina la Yesu
Yes.
Inasema ni asante Bwana,
Kristo, in the mighty name of
Yes.
asante kwa ile nguvu na mamlaka
Jesus,
Yes.
that you vested in us, oh my
katika jina la Yesu, in the
In the name
God.
mighty name of
of Jesus.
Right now I want to destroy
Jesus, in the name of
Yes.
kila madhabahu zote za magonjwa
Jesus, katika jina la
Yes, yes.
ziporomoke kwa jina la Yesu.
Yesu, tunazivunja.
Yes.
Madhabahu zote za kuzimu
Yes.
Amen.
In the name of Jesus.
ninazibomoa kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Natamka damu ya Yesu,
Yes. Yes.
Amen.
natamka
Yes.
Oh, amen.
uponyaji, natamka urejesho.
Yes. Yes.
Uponyaji.
Yes. Yes.
Amen.
Hawatasuiliwa tena,
Yes.
Amen.
hawatateseka tena, maana
In the name of Jesus.
Amen.
umenipaka
Yes.
Yes.
mafuta, ni lazima waachiliwe
Oh, yes.
Yes.
Oh, yes.
hawa watoto Bwana,
Yes.
Yes.
watakuwa baraka.
Yes.
I surrender them in thy hands.
Katika jina la Yesu. In the name of
Yes.
I speak the power in the blood of Jesus
Jesus.
Yes.
Katika jina la Yesu.
to cleanse them, oh my God,
Yes.
Amen.
to cleanse this family.
Oh, yes.
Yes.
Wanapotoka, wanaporudi,
Oh, yes.
Yes.
watalindwa na wewe Jehova.
Oh, yes.
Ninafunga milango yote ya
Oh, yes.
Yes.
Oh, yes.
magonjwa kwa jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nina command
Yes.
Yes.
every spirit of fever.
Yes.
Yes.
I declare you are done for
Yes.
Amen.
in the name of the Lord.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
By the stripes in Jesus you say
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
39, I declare healing now.
Yes.
Oh, yes.
Healing right now,
Oh, yes.
Yes. In the name of Jesus.
spiritually and physically,
Yes.
Yes.
in a mighty way in the name of the Lord.
In the name of Jesus.
Amen.
Asante kwa hii familia.
Amen.
Yes.
Wewe ni muweza Bwana,
Amen. Amen.
Yes.
hujawahi shindwa, hujawahi shindwa, hujawahi shindwa.
Yes. In the name of Jesus. Yes.
I just want to anoint them in the name of the Lord, because the anointing of the Lord breaks every yoke
Ndoa shida. Yes. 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 Yes.
Oh, yes.
in the name of the Lord.
Yes.
In the name of the Lord.
The anointing of the Lord
Yes.
In the name of the Lord.
breaks every yoke in
Yes.
Oh, yes.
the name of the Lord.
Yes.
In the name of the Lord.
Yes, Lord, in the name of the Lord.
Pepo itakayowafikia.
In the name of Jesus.
Amen.
Nafunga milango yote hao mapepo wanaopenyea.
Yes.
I speak the power in the blood of Jesus.
Yes. Yes, in the name
Amen.
Yes, kwa hizi kuta,
of Jesus. Yes.
Yes.
kwa hii nyumba, juu na chini, hata bedroom, hata kitchen,
Yes. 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 Yes.
Huh?
in every, oh my God,
Yes.
Yes.
mahali popote watakapokanyanga, natangaza uwepo wa Bwana.
Mm. Yes.
Amen.
In the name of the Father,
Yes.
Huh?
the Son of the Holy Ghost.
Amen.
Uh-huh.
We pray and we bring together.
Amen.
Amen.
It is done in the name of Jesus.
Amen and amen.
It is done.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen. In the name of, naomba tu pia uweze ku anoint huku.
Yeah. Thank you.
Yes.
Yes, tunatakasa kila mahali.
Yes, takaza kila mahali. Ingia tu usiogope.
The blood of Jesus.
Yes, huku kila mahali hata kwa bedroom kote.
The blood of Jesus.
Usiogope.
The blood of Jesus.
Eh, huko. Yeah. In the name of Jesus.
In the name of the Lord.
Yes.
Nafunga milango yote ya mapepo.
Yes.
I speak an angel of fire kwa hizi bedroom, kwa tape room, even to the showers.
Yes, in the name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
In Jesus' name.
Yes, in the name of Jesus.
Lord, we thank you.
Thank you so much.
You have done it.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, oh, ni wewe Mwana wa Mungu, ni wewe Jehova Jireh,
wewe,
Oh, ni wewe
ni wewe,
ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe.
Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe unatawala, ni wewe Mungu wetu, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Bwana, ni wewe Bwana, la ni wewe, ni wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Jehova Jireh, ni wewe, ni
Thank you, Jehovah. Umetawala Bwana hizi zote,
Eh,
wewe Bwana,
wewe ni Bwana, ni wewe, ni
oh, ni wewe
ni wewe Bwana,
wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe, oh, ni
ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe,
wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Nataka tuamini pamoja.
Joina.
Kuja, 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 kuja tena tuone.
Huyo mwingine
Huyo mwingine amepelekwa nje kidogo, anasumbua.
nataka tuamini pamoja, na nina hakika very soon mtakuja kushuhudia ukuu wa Bwana na matendo ya Bwana, maana huyu Mungu ninayemwamini, ninayemtumikia hajawahi shindwa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kwa hali zote is in control. Alikubalia Shadraka, Meshaki na Abednego waingie kwa moto ili ajipatie utukufu na heshima, na hakika waliingia na moto au kuwalamba. Nami ninaamini kwa kila hali na kwa majaribu mnayopitia na moto, nina hakika Mungu anawaokoa kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of the Lord, I want to thank you for this family.
Yes.
Hii ni familia ya watumishi wako Bwana, and I am praying, oh my God, vita umewapigania, ninakushukuru Bwana, maana umewapatia amani, umewapatia ushindi. Tunaaminiana pamoja kulingana na neno lako linasema, jambo lolote tutakaloaminiana kwa dunia hata kwa mbingu litakuwa vile. Tunaaminiana jioni ya leo Bwana, umetawala. Nguvu za uganga na uchawi zimekatika, zimeanguka. Shetani atapata nafasi kuharibu kazao, kuharibu hii familia. Tunafunga milango ya magonjwa kwa jina la Yesu. Hawa ni wateule wa Bwana. Ninatangaza kufanikiwa na kuinuliwa hali zote. Wakumbuke Bwana, ili Bwana uwainue, uwaneemeshe. Ninakuomba Yehova, vile umenishika mkono, washike mkono ili uwainue, uwabarikie, ili maadui wao waishi miaka mingi, washuhudie vile Bwana umewabarikia. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa hii familia, maana hawa wamebarikiwa. Hawa ni wa kwanza, sio wa mwisho. Wataishi miaka mingi in the name of the Lord.
Kwa kila hali umekuwa pamoja nao, na kuomba Jehova kuwa pamoja na wao. I am praying for your divine intervention kutoka siku ya leo wanapolala, uwalinde Bwana. Wako na haki ya kuwa na amani, ya kuwa na furaha siku zote, wako na haki ya kumiliki mambo makubwa. Ninawaombea wainuke. I declare no more retrogression, but I speak progress in all areas in the name of the Lord. Watoto wao, uzao wao utabarikiwa, watakuwa wengi, watakuwa kama mchanga kwa jina la Yesu. As they serve you, oh my God, may you service every need that they need of. In the name of the Father, the Son, of the Holy Ghost. Tunakushukuru maana umesikia maombi yetu na kuyajibu. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana, jambo ni lile lile, kuamini.
Amen.
Kuamini Bwana ameweza.
Amen.
Kwa hivyo relax now. Kama tumemwachia Mungu kazi, si tuache Mungu afanye kazi. Amen.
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 Amen. We are blessed.
So see,
Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba.
Hiyo ni just prayer, nothing but prayer.
So jambo tu ni kuamini na kuomba Mungu.
Just that. Yeah.
Sisi tunashukuru Mungu sana kwa kuitikia na tunakushukuru pia kwa kuitikia wito wetu.
Amen.
Najua ni kazi mingi unafanyanga na sacrificing that time for us. We really appreciate and may God bless you.
Amen.
Na tunashukuru. Mimi ninaamini. Brian, tumeambiwa jambo ni kuamini.
Yeah.
Believing in the word.
That is true.
Trusting in the Lord.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah. By the way, ile kesi inaendeleaje?
Kesi ya hii yenye tulikuwa nayo,
So unaona vile tu nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafuatilia, unakumbuka vile tulienda huko nikifuatilia documents zangu, lakini sasa hata sisikii kuongelea hii maneno, sisikii kuiongelea kabisa, kwa sababu they went ahead na wakachoma document zangu
Zote.
zote, walichoma.
wamechoma zote. Though zile za title deeds hizo hazikuwa, but hizo walichukua juu unajua walikuwa wanasema ni mali yao na wanataka. Juu mimi niliconfirm zenye zilikuwa zimebaki, they were totally original documents za daktari za masomo na birth certificates za watoto.
So tunajaribu tu tuone vile naweza zipata. Mimi niliwaachia Mungu, sema wacha tu hiyo mambo kufuatilia sitaki sana.
Mungu afanye kazi.
Itatuumiza.
Kwa sababu vile tunaendelea kufikiria na nikiendelea kukumbuka, alafu najua it is also costly kufanya hiyo kazi yote, imenicost sana. Unapata pesa kidogo instead ya ufanye kitu ya maana, unalipa mtu tena aende. Kama sasa ilikuwa tunafanya kazi na DCI, lazima umlipe, lazima ufanye nini, lazima.
Lazima, lazima.
Sasa hiyo kuna hii nyumba tulikuwa tumedaiwa. Hata sasa tumedaiwa. Ni miezi 2 ama ni mwezi mmoja sababu
Sahii tumedaiwa mwezi, tulikuwa tumedaiwa miezi 3, we paid 1 month.
hiyo ingine ikasortiwa.
We paid 2 months, tukabaki na 1 month. Sasa ndio nilikuwa nakwambia tulikuwa tumeplan tukilipa hiyo.
But pia ukumbuke this month hii yenye tuko saa hii. Na tumeingia ingine. But God will provide, vile tu ameprovide the other one. So hiyo kitu imenisumbua kwa akili sana mpaka nikasema wacha mimi niachane nayo. Hata kama juu hata ukikimbizana na wao, me I have decided because I have given my, hata sasa walinimaliza tu vile sasa.
Wanakupeleka hivi na hivi.
Haya, wakanifanya tena nikaenda hospitali. Vile hospitali ilikuwa huko lipa pesa ngapi ile hospitali ya kwanza?
20,000. Oh, ile ya kwanza kule nililipa 15, hiyo ingine nikalipa 20, hiyo ni 35.
Na huko kwingine 20. Unaona? Hiyo ni pesa ambazo zilitusaidia hapa.
Hata tungelipa nyumba nazo.
So unaona hizo ni kama tunapata inaingia huku inaenda. Kidogo kidogo nikiendelea kufuatilia kesi nyingine, huyu jamaa mwingine alikuwa naye pia amenikopesha 400,000.
So,
Pia yeye I think ni kuna time nilikuwa nimekuelezea.
Alikuja akachukua gari yetu.
Tunakumbuka nilikuelezea. Ile gari nilikuwa napata hapa sasa alichukua akaenda ka auction.
Hakuna.
Na hiyo haikuwa hiyo hata sitaki kukumbuka. So mambo imekuwa tu hivyo ikijileta, but I have just one, nakuanga tu na kitabu moja kwa Biblia ambayo inaniongoza, Ayubu.
Yeah.
So sina yani siogopi. And by the way,
Zote zilienda, lakini kupitia imani
Zitarudi.
zitarudi.
alirejeshewa double double.
Zitarudi zote. Na Biblia inasema and everything was beautiful.
The children were beautiful, kila kitu ilirudishwa.
Kila kitu, kila kitu.
Kwa hivyo hiyo kesi mi, man of God, I was thinking mimi niliona kwa sababu inaleta mambo mingi sana.
We leave it for now.
Haya, hiyo kesi, the same case ndio imeleta ile issue ingine ya DCI na bibi yake.
Tuachane juu chenye tulikuwa tuna unajua sasa kitu yenye tulikuwa tunataka sana sisi ni documents zenye walikuwa nazo, na juu zishachomeka, wao wacha waishi maisha yao, sisi tuishi yetu.
And by the way, if you are not actually, hata huyu mama alisema ni si mamangu.
But you can't know.
So
You cannot trust her.
Just my brother, leave it to God. Leave it to God. And you forgive them. By the way,
sasa hata sasa nasikia nakumbuka hivyo, nasikia machungu sana.
God is coming to repay you.
But
Whatever you've lost, it's the word of God is coming to repay. And so ningetaka
so unaona kama kijana wangu kila siku akiomba Mungu lazima, kwa sababu alikuwa anapenda sana gari yangu. So kila siku lazima anaomba, akiomba Mungu, Mungu rejeshea pia ndani gari nyingine.
na itakuja, have that faith.
Yeah, ndadi gari ya red.
Have that faith. Now by the way, it's your responsibility. Those mother-in-law, father-in-law, na what is your responsibility? Kupitia nyinyi wamjue Mungu. Do you know that?
But mi nilikuwa nafikiri, actually mi nilikuwa naona tuachane nao ama ili wataka tu tuachane nao waishi maisha yao na sisi tuishi maisha yetu, at least tupumue, man of God.
Do you know that? No, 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 no. For you to prove that you are sons of God, you know this is our manual. Matthew 5, I think it is Matthew chapter 5, 9, the Beatitudes. Zile Yesu alikuwa anafundisha, the discourse in the mountain, ya kwamba blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Alafu Matthew 5, 40, 44 to 45 inasema the true sonship inaonekana wakati mnaombea maadui, you are blessing your enemies, na mnapatia maadui chakula. That is the true sonship. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kama ni mother father in law, make sure wamjue Mungu, maana Mungu amewateua. And because God, the Bible says God is merciful to sinners, but is merciless to sin. Do you understand that? Mungu anachukia dhambi, lakini anapenda wenye dhambi. There are two things, dhambi na wenye dhambi. And that's why alimtoa Yesu akamfanya dhambi, tukaokolewa. And so make sure msiwe kama Jona. Si unakumbuka wakati Jona alipoingia kwa ile merikebu, alipo rebel against the voice of the Lord, alisababisha kwa ile merikebu wapoteze vitu vyao, na alienda Nineve. Si alienda?
Alienda.
Mungu alisababisha amezwe na nini? Samaki, na akatapikwa Nineve. Na wakati alilandi Nineve, Nineve ilikubali Mungu. Na kwa hivyo make sure those people, maybe they are the Ninevites, wamjue Mungu na hamtapoteza tena.
Amen.
Lakini pastor, hiyo haki ni ngumu.
Ni ngumu, lakini
Ni ngumu juu hao watu wametupitisha.
mtajikaza. Love your enemies. It's not something that is so simple. Loving your enemy. Yule mtu anakupersecute and the word of God, love your enemies. Wapatie ni chakula, waombee. Waombee maadui. Mimi kwanza wakati niliposoma hiyo Biblia, for you to become a true son in the kingdom, ni lazima uwe na those qualities. Loving your enemies, kuwaombea na kuwabariki. Mimi maadui wangu wanga nawaombea waishi miaka mingi, waone vile nimebarikiwa. Wasikufe. Wakikuja wapatie chakula. Hiyo ni kuwawekelea nini? Makaa ya kuwachoma. So make sure those people who are persecuting you, make peace, wamjue Mungu, na nina hakika mtapona. Mungu amemteua so that you may be a light and salvation to their lives.
Amen.
Na kwa hivyo msiwachukie. Hata Mungu anasema kuna maadui ya kuondoa kwa Waisraeli so that he may train them with those enemies. Kwa hivyo kuna maadui Mungu ataondoa so that he may train you. He may train you. So make sure hao watu wamemjua Mungu, ameshuhudia ukuu wa Bwana. Na ni lazima Mungu yule mnayemwamini, yule ninayemletea kila siku aonekane in reality kwa maisha yao akiwaokoa.
So stand firm na msiwachukue, muwapende, umpatie chakula, na if you are incapable of helping them, just help them.
Okay.
Amen. So tunashukuru sana. I think we are so grateful. Umesikia uko na jukumu la kufanya. So hao watu usiwaachilie, hata kama even if the task is hard, but God will still stand with you.
Yeah.
God will fight for you. So mimi nakushukuru sana, man of God. I will still continue to pray.
Yeah.
Yeah, and I believe that there is nothing impossible before God.
Sitachoka, sitachoka.
Hakuna kitu ngumu mbele ya Mwenyezi
Ya
And there's
Mungu.
Mungu.
nothing, nothing.
Yeah, so I think God is great. Na tumeshukuru kwa kutembea. God is good and he is very faithful. Na kwa hivyo tunashukuru. So I think what? Kuna kitu ya kusema hapa tumalize?
Nilikuwa naona kwanza nizime hii ndo tuweze kumalizia.
Sawa.